Hii ni K-News habari.
Niseme kwanza, hili jambo limekera, limetukwaza, na tutamwambia Mungu, tutamwambia Mungu kwa sababu alimuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Tutamwambia Mungu aliyemuumba mwanadamu, ambaye huyo mwanadamu amejipa kiburi na kujikweza na kukwamisha hili jambo, tutamwambia mvune, kwa sababu hili eneo ni la kanisa. Nyaraka zote na maafisa wote, afisa mipango miji amethibitisha kwamba hili eneo pasina shaka ni la kanisa. Anayezuia kujenga ajue amemzuia Mungu, na Mungu azuiliki. Tunamwambia Mungu amvune.
Kisheria tumeenda kwa sheria zote na tumetekeleza yote ambayo yanahitajika kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa bahati mbaya kuna sintofahamu ya kwamba tumeletewa stop order ya kusimama ujenzi wakati tumeendelea kusubiria kibali cha ujenzi kwa muda mrefu, toka karibu sasa tunaweza kusema takriban miaka 20 unaendelea kugombania kupewa kibali cha ujenzi wakati kila kitu ulishakamilisha.
Hili eneo ilikuwa la wananchi. Akaja John akasema, wakina mama, mimi nataka kujenga hili kanisa, naomba eneo. Tukajitoa kumgawia eneo. Akasema lazima ujaze kifusi. Akasema ni sasa ndio naanza kujaza kifusi. Alipochukua eneo lile amejaza tu kifusi, amemaliza, wanasema eneo letu huwezi ukaja kujenga. Yaani nasikitika sana kwa sababu hii ni ujenzi wa Mungu. Wanamzuia Mungu kujenga nyumba ya kanisa ambaye Mungu ndiye ardhi yake.
Eneo hilo hapo awali lilikuwa linamilikiwa na wananchi, na wananchi hao walitoa hilo eneo kwa kanisa, na mpaka sasa hivi hilo eneo lipo jirani na eneo la shule na kuna mipaka hilo eneo. Sisi kama halmashauri ya Mbeya tusingeweza kutoa maamuzi bila kufika kwenye hilo eneo. Walifika hapo ofisini, tulifanya kikao cha pamoja, tukakubaliana kwamba tutafika eneo la uwanja ili tuweze kuangalia mipaka jinsi ilivyo na kuangalia hilo eneo linafaa kwa ujenzi au la. Kwa hiyo tutafika eneo hilo siku ya wiki ijayo kuweza kutolea ufafanuzi baada ya kuangalia mipaka ya eneo jinsi ilivyo na namna eneo lilivyo, tuweze kuwaruhusu kuendelea na ujenzi au la.
Hii ni K-News habari.